Masuala muhimu, na mimi ni mtoto Mkristo, alafu Biblia inaniambia ati na wawili wanapoungana wanafanyika kitu kimoja, kwamba huyu atawacha wazazi wake aje hapa na huyu atawacha wazazi wake waje hapa, nao watafanyika mwili mmoja. Na wakati ulifanyika katibu mkuu, tukaona ukilizungumzia hilo sana kwenye swala la vyama, ukasema jamani, kama mnajua nyinyi ni vyama ambavyo vilikuwa tu ni vyama tanzu, tunataka muingie UDA, tufanyike mwili mmoja. Hamna cha kusema kwamba bado huyu ni mke na mume, tumefanyika mwili mmoja. Kwa hiyo tunataka nyote muingie tuwe chama kimoja cha UDA. Sijui mchakato huo ulifikia wapi bwana katibu mkuu?
Mchakato huo bado unaendelea. Unajua swala la vyama ni swala ambalo polepole mpaka ulipeleke polepole, na sio la kulazimisha, ni la kusemezana polepole, kupersuade wenzako. Na mchakato huo sisi tulianza na uliona katika Kenya Kwanza tulikuwa na vyama karibu 14. Tumeweza ongea na vyama karibu 6. Chama kile cha kazi, kile chama cha Mheshimiwa Moses Kuria tuliweza kuongea nayo, chama cha yule ambaye sasa hii ni yeye ni commissioner kule katika Judicial Service Commission, yule Ruto, tuliweza kuongea na chama chake. Tumeweza kuongea na chama cha Wambora na vyama vingine kama Farmers Party, na wamekubali kwamba wanaweza vunjilia mbali vyama zao, tuweze fanya kazi pamoja, tuunde chama moja kikubwa. Lakini kuna vyama vingine bado tunazidi kusemezana, na dhana yetu ya kuunda chama moja kubwa ya kitaifa ndio tuweze maliza siasa ya ukabila, ya kwamba tuache kwamba ni lazima uwe unatoka kwa kabila kubwa ndio uweze tawala ama uongoze Kenya yetu. Tuko na viongozi wazuri ambao ni Wapokomo, tuko na viongozi ambao wako na quality mzuri ambao ni wa Orma, wa Borana, hata kama kabila zao hazina zile numbers kubwa kubwa, wakiwa kwa chama cha kitaifa watapata nafasi ya kutawala nchi yetu hii. So tukitaka tumalize mambo ya siasa ya ukabila, ni lazima tujenge chama moja kikubwa ambacho kiko na kabila zote, na tukiwa pale ndani basi tukiweza basi pata mtu yoyote ambaye anaweza tuongoza pale ndani, haijalishi anatoka kwa chama, kwa kabila gani. So mimi dhana yangu, na hiyo that's my personal view, kwamba ni vizuri kuenda mbele na kwa vizazi ambazo vinakuja tuanze kuweza kupeana yale mawazo kwamba tusiwe na vyama vya kikabila, ati kwamba Wajaluo wako na chama chao, Waluya wako na chama chao, wa Kalenjin wako na chama chao. La, tunataka kila Mkenya akuwe katika national party. That is why I was saying kama Kenya Kwanza hakuna haja sasa hivi. Unajua, the objective of forming a political party is to form government. Now that we formed government, kwa nini tena tuwe na vyama vingi katika serikali moja? Tukitaka serikali yetu ifanye kazi vizuri, basi ni mawazo yangu mimi kwamba tuwe na chama moja kikubwa na watu wote waingie kwa hiyo chama, na tukijenge, tukiwachia vizazi vijazo hiyo chama kiwe chama kama kule Amerika hakuna vyama mingi. Tuko na Democrats, tuko na Republicans, tuko na ingine moja hapo. Sio lazima tuwe na vyama karibu. Sasa hivi tuko na karibu vyama 86 parties in Kenya. Hizo vyama ni vingi kabisa kwa sababu vinatugawanisha kidogo kidogo, na kuna wale viongozi ambao wanatumia vyama vyao vibaya. Wanasema kwamba wanakuja wanasema kwamba niko na chama. Chama chenyewe kiko na MCA 5 na wabunge kama tuseme wabunge watatu. Huyo kiongozi akikuja anakuja katika serikali kuwakilisha kabila yake yote. Lakini ukiangalia yale ambayo anapata kwa serikali ni yeye na familia yake ambao wanafaidika peke yao. So kidogo watu pia wame misuse hizi briefcase parties. Tungependa tuwe na national parties zile ambazo hata kama wewe uko kwa chama, kama wewe uko hata kwa chama mrengo gani, lakini wewe ni Mkenya na uko katika national party na wewe unaweza kuwa hata rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kidogo tu ache.
Tukiwa na serikali ambayo iko na vyama vingi, unapata kwamba kuna watu ambao wanapata kazi kwa sababu ya vyama zao na sio kwa sababu wamehitimu kupata hiyo kazi. Na unapata kwamba rais sasa anakuwa na kazi mingi sana, kwamba akitaka kuadhibu Ateya anasema huyu Ateya ni mtu ya Malala. Unaelewa? So inakuwa ngumu kidogo kuendesha serikali kikamilifu. Lakini kama Ateya angekuwa kwa chama kimoja ambacho ni cha rais, ambacho ni Rais atakuwa na mamlaka kabisa ya kumwambia okay, Ateya wewe nenda, bila kumkwaza ama kumuumiza Malala. So mimi ningependa, na ni maoni yangu tu, kwamba tuwe na chama moja kikubwa. Let us have one political party. Sababu ukiwa wewe, mimi ningependa kusema kwamba vyama ambazo zinafaa zipewe idhini kuwa vyama ziwe vyama ambazo ziko na presidential candidates. Sababu kwa nini sasa wewe unataka kusimama, uko na chama na hauna presidential candidate? Unafanyia nini hiyo chama?
Unauza MCA na MPs.
Ndio ufanyie nini hao MCAs? Watu utafuta MCAs, watu utafuta wabunge ndio waweze endesha serikali zao vizuri. Sasa wewe uko na chama unatafuta MCAs, unatafuta MPs, ndio uwafanyie nini? Inamaanisha unataka kuwa na MCAs wawili watatu, uende ufanyie biashara nao.
Naam.
Sasa wewe unasimama useneta kwa kaunti moja na unasema mimi ni party leader. Unasimama ubunge, unasema mimi ni party leader. Unataka wabunge wengine wakusaidie nini kwa eneo bunge yako wewe?
Nikuulize bwana katibu, tuna sheria umesema kwamba kuna briefcase parties, but I believe kwamba wakati chama kinaundwa, wewe sasa ni katibu wa chama, unajua kuna utaratibu na vigezo fulani na viwango fulani, thresholds za kusema kwamba ndio uwe na chama vile. Pengine ni wakati umetimu kubadilisha sheria zetu, manake ikiwa sheria imeruhusu tuwepo na 80, umesema 84 parties or so, yeah, 86 parties.
86.
Ndio nauliza kwa sababu sasa hata mimi nikitaka kuunda chama watasema kwa mfano ukitaka kuwania urais tunajua unafaa kuwa na signature ngapi, umekuwa safari na watu wangapi na kadhalika. Unajua kuna vigezo fulani katika kuunda vyama vya kisiasa nchini Kenya. Sheria yetu pengine imelegea ndio inaruhusu hivi briefcase party kuwa nyingi. I don't know.
No, sheria iko kikamilifu, lakini unajua inasema kwamba for you to be a national party, for you to be a political party, ni lazima ukuwe na face of Kenya, uwe na representation, ufungue angalau ofisi 24, ukuwe na representation Kenya nzima.
Yes, clear. Party, Yes. Yes.
Lakini sasa hiyo inatumika tu wakati wa kuregister chama.
Oh.
So wakati tunaregister chama, tunatafuta jina ya Mijikenda kidogo tunaangusha hapo. Hata kama ni Mijikenda anatembea tu kule. Tunaweka tu for balancing. Anatafuta jina ya Mpokomo, ya Mjaluo tunaweka, alafu tunapitisha. Once hiyo chama imekuwa registered, unapata kwamba wanabadilisha hao officials. That is why unapata, sitaki kutaja majina, unapata kwamba kuna chama ambacho party leader wake anatoka Bungoma, deputy party leader wake anatoka Bungoma, secretary general wake anatoka Bungoma,
Yeah, okay. It's okay.
PG.
youth leader wake anatoka Bungoma. Sasa niambie, hiyo chama inatafuta nini Kenya yetu? Yani inatafuta inafanyia nini? Unajua huko kwa kaunti moja peke yake, uongozi wako wote, na these are facts, uko katika kaunti moja kidogo unatumia hiyo chama kwa manufaa yako wewe mwenyewe, ilhali sio manufaa ya jamii yako wala manufaa ya Wakenya. So mimi ningependa kusema kwamba, na ni suggestion yangu, kwamba so that we have serious national political parties, kama wewe hauwanii urais, there's no need to say that mimi niko na chama changu.
Yes.
Unataka kufanya nini chama? Melody, wewe sasa unataka
Vyama hivi ni vya watu binafsi na kadhalika. Nikupe tu mfano, pengine si wengine tulikuwa wachanga, lakini tulikuwa tunaona kwamba ndio ujiite mwanachama wa KANU. Kulikuwa na utaratibu. Kulikuwa na utaratibu wa kujulikana wewe ni mwana KANU. Hata ungeulizwa, ukikutana tu na Cleo unajua. Mfano sisi tunajua kama wewe ni wa EPL, kujua Arsenal, jezi ya Arsenal, Man U, Chelsea. Yaani mkiketi mahali mnajua huyu ni Arsenal, huyu ni Man U, huyu ni Chelsea. Sijui kama Kenya vile ambavyo unasema leo hii kunajulikana huyu ni mwana UDA, kuna uwezekano ujue huyu ni mwana ODM katika usajili. Maanake KANU ilijaribu, watu walikuwa wanajisajili, wengine wananunua stamp, wengine wananunua matai na baji kama hizi zako hapa ya UDA. Watu walikuwa wanajijua. Sijui kama bado wananchi wako na shares ama ni wako na nafasi katika chama. Maanake tunaona tu ni viongozi ambao wanaamua. Sijui kama wananchi kuanzia mashinani they own these parties.
Sisi chama chetu cha UDA ni chama ambacho tumeamua turegeshe katika wananchi. Ni chama ambacho kiliundwa kwa msingi wa wananchi ambao ni mahasla. Na ndiposa rais wetu alisema kwamba ni lazima tuanze kufanya uchaguzi katika kila polling center.
Tuwe na officials every polling center. We have around 27,450 polling centers in Kenya. UDA inaenda kuwa na viongozi na officials 20 20 katika kila polling center. Hao viongozi wanaenda kukua kwa jumla karibu 586,000 officials Kenya nzima wanaenda kuwa viongozi wa chama. Na ndiposa umeona mimi wakati niliingia kuwa katibu mkuu wa chama tawala, nimetembea Kenya nzima. Nimeenda Marsabit, nimeenda kule Moyale, nimeenda kule Pwani, Lamu, yote mpaka kule Migori, kujaribu tu kuleta Wakenya wote. Kumekuwa na hii stereotype kidogo kusema kwamba jamii fulani haiwezi ingia kwa serikali. Mimi nimeenda katika hizo jamii, nimekaa nazo where watu hawako expect kwamba kuna jamii ya kutoka Migori ama Homa Bay inaweza ingia katika chama tawala cha UDA. So tumeregesha uongozi kwa wananchi, na Aprili tumesema kutakuwa na uchaguzi wa chama, wananchi wenyewe wachague officials, watoke kule chini wakuje paka tuchaguliwe paka hapa katika national level.
Okay.
And that is why mimi nimesema kwamba wale watu wataamua ni nani watakuwa officials wa chama cha UDA ni members wenyewe. Tumekuwa tukifanya voter member recruitment, kwamba tunakuja tunakueleza, tunakuambia kwamba chama chetu kina haya maadili na haya maadili yatatusaidia kwa kusaidia nchi yetu iweze toka katika hili dimbwi la economic depression ambayo tuko nayo. Sisi ndio tunaweza saidia kubadilisha mambo. Tukisha kuconvince Ateya, wewe unajiandikisha kama mwanachama, unakuwa na ile kadi ya mwanachama. Tuko na kadi ya mwanachama wa UDA, na siku hizi hata kwa mtandao unaweza dial *509# na ujoin katika chama chetu
Pole pole, kuna pengine saizi kuna mtu anataka kujoin.
ya *509#
Okay, star 509 hash.
09#, alafu unafuata yale maelezo.
Okay.
Ukishayafuata una join, unakuwa mwanachama wetu. Na ukiwa mwanachama wetu kuna benefits mingi ya kuwa mwanachama wetu. Kwanza unapata information. You know, government is about information. Kwamba unaweza pata information at the correct time. Kwamba sisi katika membership yetu tutakuwa tunapeana ile kazi zote na zile programs zote za serikali. Wewe kama mwanachama wetu unapata first hand. Unapata first hand so that ujue, kwa sababu hata saa zingine wewe nasikia saa zingine unapata kwamba ati yo kulikuwa recruitment ya majeshi wiki iliyopita. So ni vizuri pia kuhamasisha watu wetu. Na ukiwa kama mwanachama wetu pia utakuwa na nafasi ya kukuzwa kama kiongozi wa taifa la Kenya. We are nurturing leaders for tomorrow. UDA is a party that is nurturing leaders for tomorrow. So tumeamua kwamba tutakuza hata wale viongozi. That's why tuko na sekta zetu, tuko na women congress, tuko na youth congress. Tunataka tuanze kukuza hata talanta ya uongozi kutoka kwa vijana wa mama, so that tukishamaliza kutoka katika kazi yetu katika chama hii, tuwache tumekita mizizi ya uongozi even for the future generations.
Tumekomaa kisiasa, baba anaweza enda kusajili watu Rift Valley, wewe uende kusajili watu Nyanza na pasipo.
Manake huko huko pia Azimio wanasajili. Waona ni kama sasa mwasajili pamoja.
Naam.
Manake pia upande wa Sifuna wao pia wako, yani wameenda kwenye nyanja zote wanasajili.
Naam.
Ni upande wa UDA pia mnasajili.
Naam. Our democracy ina mature.
Yes.
Ukweli wa maneno ni kwamba sisi Wakenya tunajivunia kwamba demokrasia yetu sasa hivi inakomaa.
Okay. Okay.
Inakomaa kabisa. Ukiangalia ile campaign ya 2022 ilikuwa campaign ya issues, issue based campaign, kwamba sisi tulikuwa tunasema sisi ni hustlers, tunaenda kuwa na bottom up economic transformation agenda. Wale wengine pia walikuwa na ile ya kufanya ni ya Azimio kwamba mwamko mpya kuokoa Kenya. It was an issue based campaign. Ukiangalia zile campaign za 2017, wakati mimi nilikuwa kule kwingine kwa NASA, tulikuwa tunasema tibim tialala tialala ria. Sasa najiuliza atea sasa NASA
Nasa hao.
Timu ilikuwa inamaanisha nini?
hatukukuwa vizuri tunakomaa kisiasa, lakini 2022 imetupatia mwelekeo, na ukiangalia pande zote mbili kulikuwa na sura ya Kenya. Ukiangalia upande wa UDA na Kenya Kwanza, kulikuwa na Wakikuyu, kulikuwa na Waluya, kulikuwa mpaka na Wajaluo. Upande wa Raila pia, upande wa Azimio kulikuwa pia na Wakikuyu, kulikuwa na Wajaluo, kulikuwa na kabila zote. So we are maturing, ila hali kidogo tu wenzetu wakiona wanalemewa, wanaanza kupigana, wale wenzetu wa ule mkondo mwingine. Juzi mmeona kule Nyanza watu wetu wakipigwa wakienda kurejesta.
Na mumeona hata kiongozi MCA mmoja akisema kwamba baba, uliona vile tulipiga wale watu na ni wewe ndio ulituambia tuende tuwapige. You saw that video. Kwamba yeye anaambia baba, wewe ndio ulitutuma tuwapige. So kidogo tu ni kona hiyo kidogo ya nchi, na sio ati hao wote ni wabaya, ni just a few elements ambao hawajakubali kwamba siasa inabadilika, inachukua mwenendo wake. Naweza kuwa sielewani na wewe kisiasa, lakini tukae mahali pamoja, let us exchange ideas, sababu leo sisi tuko katika uongozi, kesho hauwezi jua, nitakuwa Ateya labda na chama chako ambacho kitakuja sasa kuwa uongozini.
Naam.
So let us have political tolerance na wala ya communication, mawasiliano, lakini kwa sababu tumepata msemaji ambaye ni Isaac Mwaura na ana coordinate kazi yake vizuri, na vile vile pia tuko na idara mbalimbali ambazo tunataka tu coordinate, sababu unajua pia tulikuwa tumeachia sana opposition nafasi mingi, wanasema na sisi hatupeani ile the alternative voice na ile the correct information.
Yes.
Naam.
So naomba tu Wakenya kwamba wapatie rais wetu nafasi na pia wamuombee. Kiongozi huombewa, kiongozi akashifiwi. William Ruto ni binadamu kama wewe. Tungependa makanisa, misikiti, hata wewe mwananchi wa kawaida. It is in your interest to have a president who is working well. A president mwenye anahakikisha kwamba wewe kama bado umelala ameamka kuhakikisha kwamba kuna utulivu Kenya hii. Jana nilikuwa naambia watu Ateya, hii peace ambayo tunaenjoy Kenya, unaweza dhania ati iko tu kwa sababu kuna peace. La, tuko na mikakati na budgets ambazo zimewekwa za kuchunga borders zetu, kazi ambayo serikali inafanya na uoni. Ateya, unajua serikali imerelease 621 billion Kenya shillings kwa masuala ya masomo ya watoto wetu, lakini Wakenya hawajui, wanadhania kwamba wanataka ile maendeleo ambayo wanaona physical, lakini hawajui kwamba kuna pesa ambazo tunalipa community health volunteers kila mwezi, and there are 103 community health volunteers kukuja tu kwa mlango yako na kuhakikisha kwamba ile dawa umemeza. Je, wewe ni mgonjwa? Je, ile chanjo ya polio umepata? So kuna a lot of government services going on ambayo they are invisible but they are there.
They're happening.
Unaona, kuna polisi wetu, umeona polisi wa traffic hata ya saa 11 wameamka. Hiyo ndio kazi ya serikali, kwamba wewe barabara yako iko sawa, kila kitu iko sawa. Kuna watu ambao wanafanya kazi na serikali inatimiza hiyo kazi bila ya wewe kuona. Na ningependa kuomba tu Wakenya wakuwe watulivu, wamuelewe rais wetu na wamuombee pia. Na yeye kama binadamu, kama anakosea, basi muwe na subra na yeye, na yeye ni kiongozi ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, ataweza badilisha. So mimi naomba support the government, support the ruling party, kwa sababu mkitaka serikali izame, unasema huyu Ruto aanguke, huyu si Kenya nzima itaanguka, including wewe na watoto wako na vizazi vijazo. So for now William Ruto is the president. I'm begging you. Now starting with Melody and Ateya, support the president, pray for him so that he can be a good leader, a leader who will sail us to the promised land.
Naam. Swala 2027.
Niambie, niambie.
Ateya, ile mipangilio ambayo nimeona rais akipangia wa Kenya, ile mpangilio ya maendeleo, by 2025 Kenya mtakuwa mnaona mabadiliko.
Yeah?
Mtakuwa mnaona mabadiliko.
Next year.
Hata tulikuwa hapa kama bei ya unga iko 250 something, watu Kenya walikuwa wanavaa sufuria kwa Kenya kwa kichwa. Saa hii bei imeshuka, kwa sababu sio imeshuka yenyewe, ni kwa sababu ya ile fertilizer ambayo tulipeana na kuhimiza wakulima waende mashambani, watu watoke kwenye streets. Mumeona there was a deliberate effort na rais wetu mwenyewe kwenda hata shamba yake kupanda, ndiposa saa hii bei ya vyakula imeanza kurudi chini. Mumeona hata bei ya mafuta. Kama sio intervention na akili ya rais ya kusema kwamba kuwe na government to government cushioning, sasa hivi hatungekuwa tuna afford mafuta na hata mafuta yenyewe haingekuwa. So whatever plans rais wetu ako nayo, na mimi nimekaa hapo, mimi nakaa pale kwenye cabinet pale, ninakaa naona ile mpangilio ambayo wako nayo, nikiangalia ile manifesto yetu, tukimaliza kuimplement hiyo manifesto, nobody will challenge William Ruto in 2027.
Are you sure?
Na vile
Kutakuwa na flower girls tu wa kusema tumesimama, wanapeleka makaratasi kidogo, lakini ukweli wa maneno, if our plan will be implemented to the letter, and I know William Ruto, he will implement his manifesto to the letter.
Nobody will challenge him in 2027.
Lakini umeona research wakisema Wakenya tu ni kujikaza, wanavumilia kuwa Wakenya, ati hali bado ni ngumu, mahasla wanalia, wamesahaulika. Wewe hujapata hizi taarifa?
Taarifa tumepata ni ukweli, na ni mimi hata pia mimi naishi Kenya, najua hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini ningependa kuambia Wakenya kwamba hali ya maisha ni ngumu, sio Kenya peke yake, dunia nzima.
Okay.
Ni tujikaze kama Wakenya kwamba sio William Ruto ambaye anafanya hali ya maisha ikuwe ngumu. Hali ya maisha imekuwa ngumu na bei ya maisha imekuwa ikipanda tangu uzaliwe wewe Ateya. Sababu vile ulizaliwa mkate ilikuwa shilingi 5. Sasa William ndo ametoa shilingi 5 akafikisha shilingi 60. La. Moi alipandisha. Hali ya maisha dunia nzima inapanda, lakini tunaomba tu tumpatie rais nafasi aweze tekeleza manifesto yake. That is why anajaribu sana kutengenezea vijana wetu ajira deliberately. Ameenda kule German, ameenda kule Saudi Arabia kutafutia vijana ajira. Tunajua hali ya maisha ni ngumu, lakini there is a government that cares for you. Mimi ningependa kuomba Wakenya kwanza tuamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, lakini pia serikali yetu iko na mipango ya kusaidia Wakenya wawe watulivu kidogo, subra kidogo, na tunaenda kutoka katika hili dimbwi, tunaenda kutoka. Mimi niko na uhakika and I'm very optimistic. Vile vile pia ningependa kuomba nyinyi media kwamba mwache kuandika zile headlines za kushtua Wakenya kila asubuhi. Unajua ukinunua gazeti Kenya hii unashtuka. Unadhania dunia inaisha. Ukiasha TV uone news unaona zile habari mbaya mbaya peke yake. Pia ningependa kuomba media pia muweze uza hope, sababu kuna watu ambao wana lose hope kwa sababu ya ile dhana ambayo mna ile taswira ambayo mna paint katika magazeti, katika maredio, katika kila mahali.
Kwa taarifa zetu.
Ni vizuri pia serikali ikifanya kitu mzuri Ateya, ni vizuri pia nyinyi mhamasishe watu wetu, mwambie
Tunafanya hivyo, ndio maana uko hapa katibu.
kwamba serikali imefanya hivi na hivi na hivi, tafadhali take advantage of these programs. Wala ya communication, mawasiliano, lakini kwa sababu tumepata msemaji ambaye ni Isaac Mwaura na ana coordinate kazi yake vizuri, na vile vile pia tuko na idara mbalimbali ambazo tunataka tu coordinate, sababu unajua pia tulikuwa tumeachia sana opposition nafasi mingi, wanasema na sisi hatupeani ile the alternative voice na ile the correct information.
Yes.
Naam.
So naomba tu Wakenya kwamba wapatie rais wetu nafasi na pia wamuombee. Kiongozi huombewa, kiongozi akashifiwi. William Ruto ni binadamu kama wewe. Tungependa makanisa, misikiti, hata wewe mwananchi wa kawaida. It is in your interest to have a president who is working well. A president mwenye anahakikisha kwamba wewe kama bado umelala ameamka kuhakikisha kwamba kuna utulivu Kenya hii. Jana nilikuwa naambia watu Ateya, hii peace ambayo tunaenjoy Kenya, unaweza dhania ati iko tu kwa sababu kuna peace. La, tuko na mikakati na budgets ambazo zimewekwa za kuchunga borders zetu, kazi ambayo serikali inafanya na uoni. Ateya, unajua serikali imerelease 621 billion Kenya shillings kwa masuala ya masomo ya watoto wetu, lakini Wakenya hawajui, wanadhania kwamba wanataka ile maendeleo ambayo wanaona physical, lakini hawajui kwamba kuna pesa ambazo tunalipa community health volunteers kila mwezi, and there are 103 community health volunteers kukuja tu kwa mlango yako na kuhakikisha kwamba ile dawa umemeza. Je, wewe ni mgonjwa? Je, ile chanjo ya polio umepata? So kuna a lot of government services going on ambayo they are invisible but they are there.
The happening.
Unaona, kuna polisi wetu, umeona polisi wa traffic hata ya saa 11 wameamka. Hiyo ndio kazi ya serikali, kwamba wewe barabara yako iko sawa, kila kitu iko sawa. Kuna watu ambao wanafanya kazi na serikali inatimiza hiyo kazi bila ya wewe kuona. Na ningependa kuomba tu Wakenya wakuwe watulivu, wamuelewe rais wetu na wamuombee pia. Na yeye kama binadamu, kama anakosea, basi muwe na subra na yeye, na yeye ni kiongozi ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, ataweza badilisha. So mimi naomba support the government, support the ruling party, kwa sababu mkitaka serikali izame unasema huyu Ruto aanguke, huyu si Kenya nzima itaanguka, including wewe na watoto wako na vizazi vijazo. So for now William Ruto is the president. I'm begging you. Now starting with Melody and Ateya, support the president, pray for him so that he can be a good leader, a leader who will sail us to the promised land.
Naam. Asante.
UDA, kesho ni mtu mwingine atakuwa pale. Hiki chama hatukiundi Kwa manufaa yetu sisi ambao tuko hapa sasa hivi. Baada ya miaka 2-3 sisi tutatoka, watoto wetu waingie, wajukuu wetu waingie, vitukuu vyetu viingie, vitoboa macho viingie.
Vilembwe na vilembwekezo. Pokea salamu kutoka kwa kocha.